Historia imejirudia tena katika maisha ya Wema Sepetu. Unakumbuka zile picha ziliwahi kuvuja na video zikimuonesha Wema akiwa katika pozi za kimahaba wakibusiana na aliyekuwa mpenzi wake Kalisa. Kimetokea tena. This time ni yeye Wema Sepetu na mpenzi wake mpya ambaye wengi hatumfahamu, ni mgeni katika macho yetu. Picha hizo zimesambaa kwenye Instagram ambazo zinamuonesha Wema Sepetu akiwa kama vile ametoka kuoga, amevaa, yani yuko kifua wazi na nywele zinaonekana kama zimeloana hivi, alafu anambusu huyu mpenzi wake ambaye anaonekana yuko bize akiongea na simu. Na ukiziangalia picha vizuri zinaonesha ni kwamba ni Wema Sepetu ndio ambaye alikuwa ameshika ile kamera na ambaye ndio amepiga hizo selfie. Sasa haijulikani ni picha hizo zilipigwa katika simu yake Wema Sepetu ama ni simu ya boyfriend wake huyo, na haijulikani ni nani ambaye amezivujisha hizo picha, Wema Sepetu ama ni huyu boyfriend wake. Lakini Wema Sepetu amekwisha zungumza kwa ufupi tu kuonesha kusikitishwa kwake na picha hizo, kwa sababu wameanza kulaumiwa vikali sana na watu ambao wanamuona kama vile ni mtu ambaye hajifunzi kutokana na kwamba amepitia maisha mengi ya skendo. Kitu kama hiki kimewahi kutokea lakini kimejirudia tena. Amepost katika Instagram picha ambayo ni giza tupu na akaandika tu so disappointed, na akaweka emoji za huzuni, na amemute comments zote kwenye hii post yake ya Instagram kwa sababu it's obvious kwamba watu wangeanza kumtukana. Na of course hivi katika page nyingi za udaku wamepost hizo picha na mashabiki wa Wema wako very very disappointed, wamechukizwa na kitendo kama hiki. Watu wanamuona kama vile Wema bado hajakuwa, yani kwamba bado anarudia yale yale. Unajua zile vitu kama hivi vimeshapita na wakati kwa kaliba yake, kwa heshima ambayo amejiwekea hapa Tanzania, kwa kile ambacho anakifanya, jina ambalo analo na heshima ambayo anayo kwa watu, kwa kuona picha kama hizi zimevuja tena mtandaoni zinamdhalilisha kwa kiasi kikubwa. And by the way, kwa kuiangalia vizuri picha hii utagundua kwamba huyu jamaa ni mume wa mtu, kwa sababu mkono wake wa kushoto ambao ndo ameshikilia simu unaonyesha katika kile kidole cha chanda kuna pete ya ndoa pale. So obvious kwamba huyu jamaa anaweza kawa ni mume wa mtu, au sio? So it's even more complicated now. Na kiukweli kabisa, ukiongea katika mtazamo wa kibiashara, corporates na mambo haya ya endorsements na nini, ni katika mambo kama haya ndio yanawafanya wasanii wetu kama kina Wema Sepetu na wengine wanashindwa kupata endorsements kubwa kwa sababu ya vitendo kama hivi, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinashusha heshima ya msanii, ni vitu vya loko sana na ambavyo vinakuonyesha kwamba we bado hujakuwa, haujawa tayari kuilinda brand name yako. Kwa hiyo ni wazi kwamba mashabiki ambao wanamtakia mema Wema Sepetu wako very disappointed, na yeye mwenyewe bila shaka kuandika hivi so disappointed anamaanisha kwamba ni kitu ambacho pengine kimetokea pasipo yeye kupenda, kimekwisha ingia katika mitandao tayari, hana namna ya kuweza kutoa tena hizo picha katika mitandao na mambo yaende sawa kama ambavyo anataka yawe. Kwa hiyo ndio hivyo, Wema Sepetu tena ameingia kwenye skendo nyingine mpya ya picha mbaya ambazo zimeingia katika mtandaoni, imeingia katika peji za mitandao ya kijamii, na sasa hivi watu wanaanza kuuliza huyu jamaa ni nani, kwa sababu sio mtu maarufu, hajulikani sana katika macho ya wengi, na bila shaka sasa watu wataanza kuchimba kutaka kumfahamu zaidi, na pengine labda siku moja Wema Sepetu atatuambia imekuwaje tena picha hizi zimesambaa. Nakumbuka kwenye Snapchat moja aliandika kwamba ni mwaka mmoja sasa umetimia tangu akutane na mwanaume ambaye anahisi amempenda sana na anahisi kwamba yuko in love. Sasa sijui kama ndio huyu jamaa ama ni mwanaume mwingine, I don't know, lakini kwa sababu hatujaona hivi karibuni Wema akiwa na mwanaume close kama hivi, basi tunahitimisha kwamba ni huyu jamaa. Kwa hiyo ndio hivyo guys, una mtazamo gani kwa hiki ambacho kimetokea? Wema Sepetu kusambaa kwa picha hizi za faragha akiwa na boyfriend wake ambazo unaonesha akiwa na mbusu na wako katika pose hizo za kimahaba. Tupia comment yako hapo na mtazamo wako na uthamini sana sana, na endelea kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.